Shalom watu wa Mungu, nimeshukuru leo kuwa tena mahali hapa. Basi Mungu awabariki. Ninapenda kusema hivi, kumbuka, kama ni mfano nataka kukupatia, ni mfano natafuta kuongea hapa. Siku moja ulikuwa unaangalia film au movie au video, wakikufuonesha vile kanisa limenyakuliwa, kanisa limeenda, watu wanaenda mbinguni kabisa. Unaona ku TV watu wamenyakuliwa, wameenda. So wakati inakuwa usiku na wewe umeenda kulala usingizi, na katika usingizi wako unaenda kupata ndoto, na ndoto unaenda kuona kwamba kanisa limenyakuliwa na wewe unabakia. Ni ndoto, ni mfano ninakwambia, lakini katika mfano unaenda kulala katika ndoto yako kati ya usiku, uko mundoto ili ya ndani kabisa, na katika ndoto unaona ni kweli ya maisha. Sasa unaenda kulota kanisa limenyakuliwa, watu wanaenda na wewe unabakia uko mundoto. Tena ulikuwa katikati ya usingizi wa kweli. Acha nikwambie. So na vile uko kati ya ndoto, unaenda sasa kushtuka asubuhi. Ni mfano niko nakwambia. Napenda ujitie uwe kama huyo mtu mwenyewe niko naongelea sai. Unaamka asubuhi, unaangalia mchumba mtu ulikuwa analala naye hayupo, iwe mke wako au mume wako, unaona mnyumba hayupo, hana asubuhi, haujui saa alilamuka, haujui saa alitoka, hayupo. Unashuka kuchumba kumashambre ya watoto, haoni watoto au wazazi yako hauwaoni. Ulilala na ulilota kanisa linaenda. Nisikilize vizuri. Na saa unalamuka hauoni mtu kunyumba. Kumbe walitoka, naweza sema walienda hata kusoko vile ulikuwa unalala na wakukuamsha. Wakatoka wote wakaenda sokoni. Na wewe wakati unaamka asubuhi hauoni mtu nyumbani. Na yule alienda ewe mke wako alisaulika simu yake mnyumba. Oh, mpendwa, ulilota kanisa zinaenda. Ulilota unaachiliwa, unalota kabisa haukunyakuliwa na wengine. Kanisa linaenda, wewe unabakia. Njo mundoto. Sasa unaamka asubuhi hauoni mtu munyumba, hauoni mtu, simu iko pale na ile ndoto ulikuwa nayo. Unatoka nje hauoni mtu mukartier, kuwa jirani hauoni mtu. Sijue unaweza hali yako itakuwa namna gani. Unakamata simu upime kumwita hata mchungaji wako, uhakikishe kama kanisa ilienda au hapana. Juu mchungaji akishika simu itakupatia hata moyo ya kusema oh, kanisa ijaenda. Lakini unajaribu kuita mchungaji wako, naye sababu eko busy au eko mumaombi, hey, unaita mchungaji, simu hakamati. Simu ya mchungaji wako inapita, lakini hachukui simu. Sikiliza mpendwa, na uliamka na hiyo mawazo ya kwamba kanisa inaenda, umebaki na unazunguka huoni mtu mnyumba. Sijue unyambie hali yako kwa hiyo dakika itakuwa namuna gani? Kwa hiyo dakika itakuwa namuna gani? Sijue vile utawaza, sijue utalia, Sijua utafanya nini. Napenda kukwambia hivi mpendwa, dada yangu na we kaka yangu, tunajua kwamba unaingiaka kanisani, unaenda kuomba, wajirani yako wanajua wewe kuwa kama mtu fulani, watu wamekujua ni kweli unaingiaka kanisani. Napenda kukwambia hivi na kukuhakikishia ujue kwamba siku hiyo itakuwa hiyo siku ambayo inaweza kuwa asubuhi, inaweza kuwa jioni, hatujui inaweza kuwa saa ngapi. Kuna siku watu watapotea ulimwenguni. Nasema kuna siku watu watapotea ulimwenguni. Narudia tena, kuna siku kanisa litanyakuliwa na watu watapotea kwa ghafla, kwa kufunga na kufumbua, zaidi spidi eneko mbio hata kupita sekonde, kufunga macho na kufungua, watu hawapo tena. Nasema siku hiyo itakuwa shida, itakuwa mingi kwa nyinyi wa Kristo, kwa nyinyi watumishi ya Mungu, kwa nyinyi ambao mmejua kwamba hiyo siku ya Bwana itakuwa kama mwizi, haitakuwa na kelele wakati watu watanyakuliwa. Nyinyi ambayo mko na hiyo mawazo, mnajua kwamba kanisa litanyakuliwa siku moja, na ikatukia, unaona kanisa limeenda na wewe unabakia. Watu watapata mshtuko mkubwa, sio wapagani, ni nyinyi wa Kristo mnayejua kwamba siku za Bwana zitakuwa. Nyinyi ndio mtakuwa na woga mkubwa, sababu mnajua yale yatatukia baada ya kanisa kwenda. Mmejua. Na acha ujitie kwanza kwa hiyo fasi. Kwa hivi niko naongea na wewe. Funga kwa macho yako, funga na ufungue. Ale, let go. Kanisa nenda. Watu ulikuwa nao pale maana sasa wanapotea. Bo, kwa hiyo mfano tu watu wanaenda na wewe unabakia. Unyambie utafanya nini? Utalia? Utamkimbilia nani? Utapiga magoti? Utaomba? Utalalamika? Utafanya nini? Kanisa linaenda zinapotea hivi, na unajiona kabisa ndio, na kwa macho na kwa zamiri na kwa akili yako unaona kweli kanisa linaenda. Sijua utafanya nini. Mpendwa, hapana kuchezea umilele wako. Hapana kubali kupoteza maisha yako ya milele sababu ya anasa ya dunia. Ninasema hivi, tafadhali unisikilize. Usikubali kupoteza maisha yako ya milele, maisha yasiyokuwa na mwisho. Usikubali kupoteza hiyo maisha ambayo Mungu ametutayarishia sababu ya anasa ya dunia. Anasa ya dunia ni ya kitambo kidogo. Anasa ya dunia au tamaa za ulimwengu ni ya kidogo, muda mfupi, vinapotea kwa haraka. Biblia au neno la Mungu linasema dunia itapita na mali na vyake vyote vilivyomo vitapita. Biblia inasema yeyote yule anayejifanya kuwa rafiki wa ulimwengu amekuwa adui wa Mungu. Biblia inasema tuko duniani, lakini sisi si wa dunia hii. Fasi yetu ni mbinguni. Sikiliza, dunia inapoteza wengi. Siku za Bwana zinakuja haraka, tena haraka sana. Basi nitaomba sana unisikilize. Nitapenda kuongea kidogo zaidi kuhusu maisha ya Bartimayo, ya Zakayo.
Zakayo alikuwa tajiri. Zakayo alikuwa mtu mwenye kujulikana sana. Basi nisikilize. Mbele ya yote nitasoma katika kitabu cha Timotheo wa pili sura 3 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Itakuwa mrefu kidogo, napenda unisikilize. Biblia inasema, kumbuka kwamba siku za mwisho kutakuwa na nyakati za taabu. Na mstari wa pili Biblia inasema watu watakuwa na ubinafsi wenyewe. Watu watakuwa na ubinafsi, ni kusema watu watajipenda wenyewe, wenye tamaa za fedha, ni yale nitaongea sana, wenye majivuno, wenye kujiona, wenye kumtukana Mungu, wasio watii wazazi wao, wasio na shukurani na waovu. Kwa nje wataonekana kama watu wenye kumcha Mungu, lakini wataikana nguvu yake. Jiepushe kabisa na watu wa namna hii. Nitasoma tena katika kitabu ya Luka sura 19 au 19, mstari wa 3 mpaka 10. Ni hadithi ya Zakayo. Nisikilize vizuri. Biblia inasema yeye Zakayo alikuwa akijitahidi kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, lakini kutokana na umati mkubwa wa watu hakuweza, kwa sababu alikuwa mtu mfupi wa kimo. Kwa hiyo akatangulia mbio mbele ya umati wa watu, akapanda juu ya mkuyu ili amuone Yesu, kwa sababu angeipitia njia ile. Yesu alipomuona pale chini ya huo mkuyu, akatazama juu, akamwambia, Zakayo, Zakayo, shuka upesi, kwa maana leo nitakuwa mgeni nyumbani kwako. Hivyo Zakayo akashuka upesi, akamkaribisha Yesu nyumbani kwake kwa furaha kubwa. Watu wote, nitaruka kidogo, lakini Zakayo akasimama na kumwambia Yesu, tazama Bwana, sasa hivi nusu ya mali yangu ninawapa maskini, nami kama nimemdhulumu mtu yeyote kitu chochote, nitamrudishia mara 4 ya hii kiwango. Ndipo Yesu akamwambia, leo wokovu umeingia nyumbani humo, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Abrahamu. Kwa maana mwana wa Adamu amekuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Haleluya, haleluya na haleluya. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, wewe mwenye mamlaka, ninakushukuru sababu ya neno lako siku ya leo. Ninaomba Baba ulibariki neno hili katika moyo wangu, katika kinywa changu na sauti yangu na katika akili yangu. Naomba uibariki. Bariki neno la leo na ipate kubariki yeyote ambaye atakayenisikiliza. Mungu mtakatifu, litakase neno lako, takasa kipindi hiki na mtakia msikilizaji wangu Baba kukubali neno la leo, na mtakia utiifu wa neno hii, na roho yote ya kumtoa katika uwepo wako Baba nimeipinga kwa jina la Yesu Kristo. Mungu tawala, Mungu mtembelee, Mungu mguse, Mungu onekana, Mungu sema, Mungu tenda, nasi tutasikiliza na kulishukuru jina lako. Ninaomba na kushukuru ni katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen na amen. Haleluya, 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 haleluya. Basi ndugu mpendwa, napenda unisikilize. Hapo tumesikia habari ya Zakayo. Zakayo alikuwa tajiri sana.
Na kama mtu, Biblia inasema mtu huyu alikuwa tajiri, ujue kweli mtu huyu alikuwa tajiri. Kama Biblia inaita mtu fulani alikuwa maskini, ujue kweli huyu mtu alikuwa maskini. Lakini kwa hii kitabu ambao nimesema tumesoma sahihi, Biblia inatupatia habari ya huyu mtu anaitwa Zakayo. Alikuwa tajiri kweli. Zakayo alikuwa tajiri. Lakini shida moja kwa huyu Zakayo, alipata utajiri wake kwa njia mbaya. Sababu kama umeelewa vile nimesoma, Zakayo alisimama na akasema mbele ya watu, na hata akamwambia Bwana Yesu akisema, Bwana, kama nilinyang'anya mtu mali yake nitamrudishia zaidi. Na hapo inaonekana wazi wazi kwamba Zakayo alipata mali yake kwa njia mbaya, hakupata kwa njia halali. Nisikilize, nitapenda Mungu atusaidie hiyo hadisi ya Zakayo iweze kutusaidia sana. Zakayo alipenda kutajirika kwa kutumia authority yake, ukuu wake, cheo yake, kwa kunyang'anya walio wadogo, kwa kunyang'anya walio maskini, kwa kutesa wengine ili yeye aweze kupata, kwa kushusha wengine ili yeye aweze kupanda juu. Napenda unisikilize mpendwa mtu wa Mungu. Zakayo alitajirika kwa nguvu na ukuu alikuwa nayo. Na nitapenda kuambia hivi zaidi, ujue watu wengi ambao wanaotaka kutajirika ni watu hawana huruma. Ndio maana nawaza ni Mezali kitabu Biblia inasema iko vigumu kwa mtajiri kuepuka dhambi. Sijasema kwamba utajiri ni mbaya. Biblia inasema kwamba utajiri ni mbaya, lakini hiyo utajiri wako umeipata namna gani? Utajiri wako unaitumia namna gani? Je, unaitumia kwa sifa ya Mungu? Je, hiyo utajiri wako inamtukuza Mungu? Inaonesha sifa ya Mungu? Hiyo mali unayo, je, inasaidia wengi kumshukuru Mungu sababu ya utajiri uko nayo? Ndio maana napenda kukwambia mpendwa, usitamani mtu sababu umemwona ametajirika. Ndio maana Mungu amesema usitamani mali ya jirani yako au ya ndugu yako. Usitamanie wale ambayo umeona wametajirika, wametembeza magari mazuri sana, bana manyumba makubwa, wanasafiri huku na huku, wengine wametajirika hata ndani ya makanisa. Msiwatamani, ujue wamepata hiyo utajiri wao namna gani. Usitamani mtu sababu amepata sifa nzuri. Tulia, ujue hiyo sifa yake imetoka njia gani. Kuna wengi wameenda tafuta wafumu ili wajulikane. Kuna wengi wameenda kwa wafumu ili apate ndoa. Usitamani mtu sababu ameolewa, ujue ameipata namna gani. Kuna wengi wameenda kutafuta wafumu ili wapate pesa na waitiwe watajiri. Kuna wengi wameenda tafuta wafumu au wachawi ili wapate umati wa watu kanisani. Sikiliza, mshukuru Mungu kwa kiwango unacho. Kama ilikuwa kwa hiyo wakati wa Zakayo, ukimwona Zakayo utasema huyu mtu ni tajiri, utasema huyu mtu ametajirika kweli, utasema huyu mtu maisha yake ni mazuri. Yes, ndiyo, machoni pa watu ni mtu ambaye ameonekana amependeza, machoni pa watu ameonekana kuwa tajiri, lakini naweza kwambia mbele ya Mungu, huyu Mungu hakuwa anamuona kama mtajiri. Mungu alimuona kama ni mtu mwenye kupotea. Sikiliza, usitamani mtu sababu ya mali yake. Acha nikwambie, Wewe mwenye kukimbilia mali ya dunia, wewe mwenye kupenda kutajirika njia isiyofaa, wewe mwenye kupenda mani au pesa inakuwa kama priority yako. Sikiliza, nilisoma nanyi katika kitabu hiki cha Watimoteo wa pili sura 3 kwanza mstari wa 2. Biblia inasema, kumbuka hii, katika siku za mwisho kutakuwa nyakati za taabu. Watu watakuwa wenye ubinafsi, watu watakuwa wenye tamaa, watu watakuwa wenye kupenda pesa hata kuliko kumpenda Mungu. Sikiliza, ndiyo maisha ambayo tuko tunaona leo, iwe njiani, iwe kanisani, iwe kwa marafiki zetu, iwe kwa ndugu zetu, iwe kwa wachungaji. Kitu kinakuwa kinachukua fasi sana ni tamaa. Watu wanataka kutajirika, haijalishi au itamkoste nini. Mtu eko tayari kutenda yote itamulomba ili apate utajiri. Watu wamejaa tamaa ya utajiri. Watu wamesaulika Mungu, lakini ni heri atajirike. Ikiwa unatamani kupata kitu, uko tayari kudharau juu upate. Uko tayari kuiba juu upate. Uko tayari kusharatika au uzini juu upate. Uko tayari kuiba juu upate. Na ina kusema haujui Mungu. Unajua Mungu, unajua sheria ya Mungu, unajua amri za Mungu, lakini mambo ya Mungu umetia kwanza pembeni. Heri kwanza upate kile unataka kupata, njo sasa utakumbuka Mungu. Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, watu watakuwa wenye tamaa, watu watakuwa wenye kupenda pesa hata kuliko Mungu. Paulo eko naongea vizuri katika kitabu cha Watimoteo wa pili, anaongea kweli, anasema siku za mwisho. Sikiliza mpendwa, baba yangu we, rafiki yangu, mdogo yangu, ndugu yangu, nisikilize vizuri. Ijapo uko unafanya kazi yoyote, ijapo uko na vitu ambavyo vinakupatia kiburi, ujue kwamba tunakuwa siku za mwisho. Siku ya mwisho ambayo tuko leo ni siku ambayo majaribu ya siku hizi za mwisho ni tofauti sana. Tuko naishi wakati mbaya sana tangia Mungu aliumba mbingu na dunia. Sikiliza, tunaishi kipindi kichafu sana. Nasema hivi, tuko naishi kipindi kichafu sana, kipindi cha hatari sana, kizazi ambacho kisichokuwa na huruma, ndio kizazi tunaishi leo. Hakuna tena huruma, lakini heri nitajirike kwanza, heri nijulikane kwanza. Huruma hakuna. Uko tayari kudharau wengine juu wewe upate sifa. Uko tayari hata uharibishe maisha ya wachungaji wenzako, uharibishe maisha ya wajirani yako, uharibishe maisha ya marafiki zako, uharibishe maisha ya ndugu zako, ili wewe upate ujulikane, upate sifa. Mungu akuhurumie sana. Mungu akuhurumie sana. Biblia iko nasema watu wangu kuwa wamepotea sababu wamekosa maarifa, wamekosa kujua, sababu hawajui ukweli. The Bible says you will know the truth and the truth will set you free. Utajua ukweli nao ukweli utakutia huru.
Kama hujui, utabebewa na upepo wowote. Ndiyo yale tuko tunaona leo. Sababu rafiki yako alipata, basi na wewe unapashwa kupata tu. Sababu rafiki yako amejulikana, na wewe unapashwa. Sababu ndugu yako, au tuonge kwa wachungaji, sababu mchungaji yuko na kanisa mkubwa, na wewe unapashwa kuwa na kanisa mkubwa. Omwa uharibishe maisha ya wachungaji wengine, ya watoto weko ndani ya kanisa yako, uwaponde wasiinuke, jue ubakie pale ujulikane mchungaji mkubwa wa kanisa. Huruma kwako. Unazania unawazuia bale, huko ndio unapigana na Mungu na ujue. Kumbuka kwamba siku za mwisho itakuwa siku za hatari sana. Siku za hatari sana. Acha niwaulize. Niko nawaambia unazania ni mzaa. Acha twende upande wa mabinti, wanawake. Angalia miaka iliyopita, 20 ans passés, miaka 20 ambayo iliyopita, namna wabinti walikuwa wanavaa. Napenda ukumbuke miaka iliyopita jinsi wanawake walikuwa wanavaa, jinsi walikuwa wanajifunika mwili mwanamke, jinsi walikuwa wanavaa 20 years ago, 20 ans passés, vile wanawake walikuwa wanavaa. Na uangalie leo, fanya sa comparison, linganisha, uangalie hiyo miaka vile walikuwa wanavaa na vile wanakuwa wanavaa leo. Tunakuwa wapi? Tunakuwa wapi? Tunakuwa wapi? Tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Angalia vile mavalio yanakuwa ya mabinti, na wengi wameingia kanisani, haiko kusema hawajui Mungu. Angalia vile wanakuwa wanavaa 20 ans passés, miaka 20 iliyopita. Sasa waangalie ule utofauti gisi wanakuwa wanavaa leo, na uangalie sasa ingine miaka 20 ya kesho watavaa itakuwaje? Watavaa namna gani? Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Tunaenda wapi kanisa? Tunaenda wapi wandugu? Biblia inasema tunakuwa siku za hatari sana. Hatari inakuwa mingi, hatari inakuwa mingi. Niko nawaambia tunakuwa siku za mwisho. Tunakuwa siku za mwisho. Naona wengi tuko tunaishi, inakuwa saa vile tutaishi miaka yote tutaishi hapa duniani milele na milele na milele. Ona, sikiliza kitu niko nawaambia. Sikiliza kitu niko nawaambia. Verse napenda kuingia kila siku. Kitabu cha Ufunuo iko inasema 12:12. Napenda kusema kila mara. Iko inasema, Biblia iko inaongea juu ya vile shetani vile ameshuka duniani akiwa na hasira kubwa, na Biblia inasema akijua kwamba muda wake ni mfupi, hana tena muda hapa duniani. Shetani ana na wakati wa kupitisha. Shetani eko anafata kubomoa bila mzaa. Amejua ana na wakati wa kupitisha. Anajua kwamba saa zinaisha, dakika inaisha. Shetani anajua. Shetani anajua. Lakini ukaingia kumakanisa, mahubiri weko na tuhubiri, inakuwa kama vile tutaishi milele yote hapa mudunia. Inakuwa sasa vile tutapitisha umilele wetu hapa chini ya jua.
Mahubiri tuko napokea, wako natufundisha tu namna ya kupenda dunia. Ni huruma sana, ni huruma sana. Weko natufundisha tu namna ya kupenda dunia. Utakuwa bilionnaire, utakuwa na mamillions ya dola ya money, utajulikana sana, utakuwa na manyumba, utakuwa na ndoa ya mzuri. Ni yale tu. Ona, sikia niwaambie, shetani ibilisi, shetani mwenyewe ule anaitiwa mjaribu, ule mwenyewe kujaribu watu wote wa dunia, shetani anajua kwamba hakuna saa. Hata mademo wanajua saa zinaisha, there is no time. Mungu mwenyewe tuko naomba Mungu Yesu anajua kuna saa, ndio maana anasema nakuya upesi, nakuja haraka. Lakini ona vile unaishi, ona kanisa, ona Mkristo, angalia maisha yako, angalia, ujiangalie vizuri, angalia vizuri, angalia, angalia vizuri, angalia vizuri, ujiangalie, ujiangalie, ujiangalie. Unabebewa na kila upepo, kila upepo unabebewa kote kwenye unataka unaenda, sababu unajua ukingali na saa utaishi milele hapa duniani. Sikiliza, ni hatari sana, ni hatari sana ukapoteza maisha yako ya milele au oh, Mungu atusaidie sana. Sikia nikwambie, kosa mkubwa yenye mwanadamu anaweza fanya hapa chini ya jua ni ukufe bila Mungu au ukufe katika dhambi. Hiyo ni erreur, ni kosa, is the big mistake, ni makufuru, ni kosa, ni laana sana tena sana. Ukufe katika dhambi. Ona maisha huko naishi leo, unadanganya, unazini, unadanganya mume wako, umedanganya mke wako, watoto wanadanganya wazazi, wazazi wanadanganya watoto. Unaishi katika maisha ya uongo kila siku. Kwako uongo ndio inakuwa laissez passer, hauyadanganya, hauyapata. Unaishi katika uongo, unazini na mtu wote unaona, unatamani, unazaa watoto, mke wako hajui, mume wako hajui kama huyo si wake au kama huyo si wake. Mnaishi nyumba moja. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Unaenda kuingia kubuchumba wa pili. Nisikilize, nisikilize, sababu ukapoteza milele yako ni makosa yako. Wakati wa kutengeneza maisha yako ya milele ni sasa. Wakati wa kuachana na dhambi ni sasa. Wakati wa kuacha vyote vya mubaya ni sasa. Wakati wa kutafuta uso wa Mungu ni sasa. Wakati wa kukimbia dhambi ni sasa. Wakati wa kutengeneza maisha yako ya milele, it's now, ni sasa. Ni sasa rafiki yangu, ni sasa. Mungu anakupatia wakati juu utengeneze maisha yako ya milele. Mungu anakupatia wakati juu ujitayarishe vizuri. Mungu anakupatia wakati juu uprepare vizuri kwenye utapitisha maisha yako ya milele na utayarishe wote weko pembeni yako. Ona, hata kama tuko tunasema Yesu eko karibu kuja, kuko kitu moya ambayo tuko tunasaulika sisi kama kanisa. Ya kuko kitu tuko tunasaulika. Ni kweli siku inaisha, ni kweli dakika inabakia kidogo, kufunga na kufumbua dunia itakuwa tena.
Lakini kuna kitu tuko na saulika kwamba kifo kiko, kifo kina existe, kukufa kuko, kukufa kuko. Hautaishi miaka ingine 100 ans au 200 ans pa mudunia, utakufa. Acha nikuambie, kuna watu walikuwa na sante mzuri sawe au ya kupita sa vile uko najisikia pale, lakini alikuwa anatembea tu anaanguka na anakufa anaenda. Kuna mtu alikuwa anaikala tu mkuangalia TV pale pale, anaenda anakufa, anazimika, anakufa, anaenda. Kuna mtu alisema oh, sawa mimi naenda kulala. Ye kwenda kulala hakuamka tena asubuhi, anakufa anaenda. Sikiliza, kama wale walikufa na wewe unajiwazia kuwa nani? Jitie wazi, tukue wazi, tukue wazi na ujiulize, ule mwenye alisema acha nipumzike mkukana anakufa, kama maisha yake ilikuwa hajakuwa tayari, kama alikuwa anaishi katika dhambi, unawaza huyu mtu atapitisha maisha yake vizuri? Kuzimu kuko, l'enfer existe. Kuzimu, jehanamu ni ya kweli, jehanamu iko, jehanamu iko. Nasema jehanamu iko. Usipotengeneza maisha yako na ukakufa katika dhambi na ile maisha uko natenda leo, nakwambia ukakufa, jehanamu itakupokea. Hautai-escape, hautakimbia. There is no way out. Hakuna njia yenye utatoka. Hakuna corruption. Asema nifanye hivi tasitaingia jehanamu. Hakuna corruption. Usipotengeneza maisha yako, nakwambia jehanamu itakupokea. Haijalishi jina yako, haijalishi heshima umepewa, haijalishi cheo uko nao, ukaishi katika dhambi bila kutubu dhambi yako na ukakufa, utaenda ni jehanamu. Utaenda ni jehanamu. Angalia maisha uko naishi, angalia, angalia maisha ya hipokrisi, unafiki, unafiki, unafiki unakutawala. Unafiki, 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 munafiki hawana nafasi mbinguni, wanafiki. There is no place of hypocrite people in heaven, not at all. Maisha ya unafiki, unajifanya kuwa. Sikiliza mpendwa, kama unajipenda kweli, kama unapenda kweli kuishi milele, tengeneza maisha yako, tengeneza maisha yako, tengeneza maisha yako, tengeneza maisha yako, tengeneza maisha yako. Kale kapombe, ile ulevi uko nayo, ulevi hauna nafasi mbinguni. Ona, mimi nakunwaka lakini sikuwaki na zarau batu. Okay, thank you. Lakini hauna nafasi mbinguni. Mbinguni haina nafasi ya walevi. Hakuna nafasi ya wavuta sigareti mbinguni. Hawana nafasi. Hawana nafasi. Na kuomba kwa upendo wa Mungu, wale wenyewe wanakufa leo ni watu kama na wewe. Inawezekana uko ukajiangalia, unajiona uko na nguvu, uko mrembo, uko na sante ya bien, na haujisikia, hakuna taka virus hata mikrobe kidogo kenye kanaweza kukuonyesha kama unaweza kufa. Hakuna, hakuna ta, hakuna ta. Sikiliza, kuna wengi walikuwa vizuri hata kukupita, walikufa. Watajiri wanakufa, wenye kujulikana, wenye cheo hata kukupita walikufa. Sasa wewe unawaza kuwa nani? Unawaza kuwa nani? Acha nikwambie, jana ulikuwa kwa makaburi, ulienda kutembelea mtu mmoja alikufa wiki iliyopita. Wewe ulipata habari kwamba jirani yako moja alikufa, ule rafiki yako, ule ndugu yako alifariki. Unajua Uende kumakaburi, utaona na jina yake ya ule rafiki yako utaiona pale. Ya ule rafiki yako, jina ya rafiki yako iko pale. Hawezi ongea tena, amekuwa udongo. Na we kuna siku utaaga dunia. Nisikilize, na wewe kuna siku utaaga dunia. Kuna siku mali yako yote yatabakia nyuma. Kuna siku cheo zako kitabakia na mwingine atachukua ile cheo yako. Acha nikupatie hekima ya kimungu. Sikia, vyote ambayo vinakupatia kiburi vitabakia nyuma. Biblia inasema ulikuja uchi, utarudia uchi. Mavumbini ulitoka na mavumbini ndio utarudia. Sikiliza, kufa pasipo Mungu ni laana. Tubu zambi zako, tengeneza maisha yako. Mungu anakutaka, Mungu anakupenda, Mungu anakutafuta, Mungu ako na hamu yako, Mungu anakutafuta. Tengeneza maisha yako, acha zambi. Mungu anakutaka. Tubu zambi zako. Nasema tubu zambi zako. Nasema tena, tubu zambi zako. Tubu zambi zako. Tubu zambi zako. Ona, mali ya dunia haitakusaidia chochote. Soma katika Luka 16. Kuko tajiri mwenye alikufa, mali yake haikumzuia, alijikuta na kuwa jehanamu, amekuwa kuzimu. Tubu zambi zako. Ndani ya dunia muna faida, mali yote yatapita, utajiri wako utapita, sifa uko nayo yatapita, majina ambayo watu wamekupatia itapita, ile huduma uko nayo itapita, magari uko nayo yatapita, marafiki uko nao watapita. Mtafute Mungu, mtafute Mungu kwa maana angali anapatikana. Mtafute Mungu, mfungulie Bwana moyo wako. Mfungulie Bwana moyo wako. Mungu anakutaka dada, Mungu anakutaka Bwana. Sikiliza, haujachoka na hiyo maisha. Faida gani umepata? Kwa nini kuendelea na maisha kama na hayo? Mungu anakutaka, Mungu anakutaka. Sikiliza, Zakayo alikuwa tajiri ndiyo, lakini katika utajiri wake naweza sema kuna kitu alikuwa anakosa ndani yake. Aliona ndiyo niko na utajiri, lakini sijampata Mungu. Niko na utajiri lakini hakutosheka. He was not satisfied. Kulikuwa kama vile kuko vide ndani ya roho yake. Eko na mali lakini eko empty, vide mu maisha yake. Mali lakini roho yake iko wazi. Ndio maana Zakayo aliamua akasema, hapana, napasha kumtafuta Mungu. Sikiliza niwaambie wapendwa, kuna wengi mko na vitu mlikuwa mnatafuta zamani, wakati mlivipata mnaona mjatosheka. Ulitafuta utajiri lakini unakosa amani. Ulitafuta ndoa lakini umekosa amani. Sikiliza, vitu vyote mwanadamu anaweza fanya hapa chini ya jua, pasipo Mungu hautapata furaha ya kweli. Narudia tena, chochote mwanadamu anaweza pata chini ya jua, bila Mungu utakosa furaha ya kweli, sababu furaha inatoka kwa Mungu, amani inatoka kwa Mungu. Sikiliza, mtafute Mungu katika utajiri wako, mtafute Mungu katika ndoa yako, mtafute Mungu katika huduma yako, mtafute Mungu katika kazi yako, mtafute Mungu katika cheo uko nayo. Mpatie Mungu awe nafasi katika maisha yako, utasikia amani ya kweli. Zakayo alikuwa tajiri, lakini kuna kitu alikosa.
Alisema hapana, napaswa enda kumtafuta Yesu. Zakayo aliacha mali yake, aliacha nyumba yake, asema naenda kwenye Yesu iko. Na wakati alifika fasi kwenye Yesu alikuwa, Biblia inasema sababu ya kimo chake, sababu Zakayo ndiyo alikuwa tajiri, lakini alikuwa mfupi. Alikuwa mfupi wa kimo Zakayo. Na wakati alifika hiyo mahali hakuweza kumuona Yesu. Haja yake alikuwa nimuone tu Yesu, nimuone tu Yesu, ni yeye atanipatia amani, ni yeye atanipatia uzima wa milele. Nimuone tu Yesu, ni yeye atajenga tena moyo wangu. Nimuone tu Yesu, ni yeye atanipatia amani. Nimuone tu Yesu, ni yeye atanilinda vizuri. Nimuone tu Yesu. Nimuone tu Yesu. Halikosa namna sababu ya kimo yake, akatafuta njia. Biblia inasema kakimbia mbele na akaenda kupanda juu ya mti ili aweze kumwona Yesu. Zakayo tajiri. Sikiliza, hakuna mtu ambaye aliyemtafuta Mungu na akamkosa. Hakuna mtu anayesema anamtafuta Mungu na anamkosa. Biblia inasema mtafuteni Bwana maana amepatikana, mwiteni maana yupo karibu. Na mtu mwovu na aache maovu yake, naye amsogelee Bwana, naye atamkubali. Mungu anakutaka. Mungu anakupatia tu njia ya kumtafuta. Hakuna visababu utasema sababu ya huyu ndugu ndio maana nashindwa mtafuta Mungu, sababu ya kazi, sababu ya watoto, sababu ya ndoa, sababu ya shida, sababu ya utajiri. Hakuna visababu utapresente mbele ya Mungu siku ya hukumu. Hakuna hata moja. Sikiliza, Mungu anakutaka. Saa yangu inaisha, natafuta kuachia hapa. Nina mengi ya kuongea juu ya maisha ya Zakayo. Sema nitaendelesha manake siku ingine. Nitaendelesha wakati ingine. Sikiliza nikwambie kwa kumalizia. Mungu anakutaka. Napenda niombe na wewe. Dada yangu na wewe kaka yangu, mpendwa na rafiki yangu. Tunakuwa siku za mwisho. Tunakuwa siku za mwisho. Hachana na wale watu weko na kupeleka sana kupenda mambo ya dunia. Mchungaji, nazoea kusema tafadhali, andaa kanisa Mungu alikupatia. Tengeneza, tayarisha kanisa, siku zinaisha. Ndiyo unapata sifa, acha kutafuta sifa. Chungaji, wachungaji, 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 mwache kukimbilia kujaza kanisa. Mutafute namna ya kujaza mbingu kuliko kujaza kanisa. Muache kujaza kanisa, lakini mujaze mbingu. Nasema wachungaji na Wakristo, muache kukimbilia kutupatia majina ya makanisa yetu. Kanisa letu la, hatuna lazima na hiyo. Watoto ya Mungu mukanisa, they don't need it. They don't need it. Kitu wanataka uwafundishe Mungu. Acha kujaza kanisa. Kanisa letu liko empty, kanisa letu hamuna watu ba mingi. Acha nikwambie, unaweza kujaza kanisa na hata mmoja wao asiingie mbinguni. Inawezekana. Unaweza jaza kanisa na wale wote weko ndani ya kanisa, hata mmoja anakosa mbingu. Faida gani? Faida gani? Tafuta kwanza kujaza mbingu. Tafuta kwanza kujaza mbingu kuliko kujaza kanisa. Ndio maana Yesu anasema, nisikilize watoto ya Mungu, wa Kristo, nisikilizeni. Nini wenye kupenda kutajirika? Nini wenye kupenda kuwa wakubwa? Sikiliza, wakati unakosa mbingu, kanisa ukaona kanisa linaenda, dunia hii itabadilika. Dunia itabadilika, dunia itabadilika. Dunia itabadilika, itakuwa buchungu kuliko zamani. Hii dunia, Mungu anisaidie, nitaongea nanyi siku moja Baada ya kanisa kwenda, hii dunia hii itakuwa mubaya. Biblia inasema itafika wakati watu wataanza kulaani matumbo ambayo iliwazaa. Asema ingelikuwa tareri na singelizaliwa. Watalaani matumbo ya wamama yao ambayo iliwazaa. Wakati utakosa mbingu, dunia hii leo mko na sherekea masiku kuu ya kuzaliwa. Kule ile wakati hakutakuwa mtu atasherekea. Utatafuta kifo hakitakuwako. Leo uko nakimbia kifo, mtu anakutilia bunduki tu hivi. Mele wakati utatafuta wa kukua, lakini haukufe. Mtafute Bwana, kwa maana wakati ni huyu. Hapana kuchezesha maisha yako ya milele. Mpendwa, mtafute Mungu kwa roho yako yote. Acha mzaa na maisha yako ya milele. Acha mzaa na wokovu. Acha mzaa, acha mzaa. Nasema acha kucheza, uwe serieux na mambo ya Mungu. Uwe serieux na mambo ya Mungu. Uwe serieux na mambo ya Mungu. Sikiliza, hakuna mtu atakutafutia mbingu. Hakuna. Yesu alishakuya anatuonesha njia. Hakuna mtu atatafuta mbingu palipako. Kila mtu na mzigo wake. Kila mtu na mzigo wake. Uwe serieux na maisha yako ya milele. Sikiliza tena niwaambie kitu moja. Unajua kanisa ikaenda, mahubiri yene mko naisikia, hamtaisikia tena. Mahubiri hamutaisikia tena. Hawa wachungaji wa kweli hamutawaona. Wachungaji wenye kuwaongoza munjia ya Mungu hamutawaona tena. Asema mutatafuta mahubiri mtayakosa, mutatafuta wachungaji na hamtawapata. Lakini wale wachungaji wa vuguvugu mtabakiana nao, mtawaona. Wale wako nakwambia pokea baraka, pokea, anaona, anakuona adrese ya nyumba yako, bali mtabakiana nao. Jitayarishe vizuri kabla haijakuwa nyuma. Jitayarishe vizuri kabla haijakuwa nyuma. Mwache kutafuta sifa. Acha kutafuta sifa mkazi ya Mungu. Acha, achana na bile, achana nabyo mkazi ya Mungu. Acha kutafuta, acha, acha. Unakuwa unazuia hata na wengine wasifanye kazi ya Mungu, bakuone weye tu, mimi ndio mwenye kanisa. Achana na bile, achana nabyo, achana nabyo. Hamjui kwamba hukumu ya Mungu itaanzia mkanisa? Mnasahau magomvi ya nini? Hamjue, hamjue, hamjue. Upendo inaenda wapi? Upendo inaenda wapi? Ndio maana siombaki mazabau asema unipatie fasi yake ya kuhubiri kanisa yako. I'm not there. I am not there. Na bachungaji bai siku ya mwisho ona moto, ona jehanamu iko wazi. Nisikilize, jehanamu iko wazi. Haijalishi jina lako ni nani, haijalishi cheo yenye uko naye. Mchungaji wakimwalika kwenda kuhubiri fasi, ifo mulipie tike na iko na namna ya kulipa. Sikiliza, mulipie hoteli na kisha kuhubiri mumpatie makuta ya sadaka. Laana kwako, mwizi, mwizi, uko mwizi. Biblia inasema tumepokea kwa bure, tutatoa kwa bure. Ni ba mwizi, mwizi mkazi ya Mungu. Bakulipe juu na ubiri, bakulipe wewe, bakulipe juu na ubiri. Unaleta nini? Bakulipe. Anongea hata mnanichukia, ndio vile nakuwaka. Yep. Yep. Napenda kuambia ukweli.
Ni wakati wa kujitayarisha. Muache kupenda pesa. Paulo anasema vizuri, asema siku za mwisho itakuwa siku za hatari sana. Tuko siku ya mwisho, ndio maana tuko tunabiona, ndio maana binakuwa pesa ndio inachugua fasi, ni pesa, ni ona pesa, mbongo, mani, dolar, pesa ndio inachugua fasi. Mnakuwa mnapoteza na heshima ya watu juu ya pesa, hakuna tena huruma. Mie nachukiaka hiyo makanisa ya kila siku ya Mungu mbele ya kutoa sadaka, mahubiri ya sadaka. Usinitake kule mahubiri. Never. I will never do that. Kwa kanisa mwani iliingiaka saa inakuwa saa ya kutoa sadaka, kwa mtu mwana kuya karibu yangu asema, mchungaji, unaweza kutupatia mahubiri ya sadaka? Nasema I'm not ready for that. Mbona mnakosa kutoa mahubiri ya kutubu zambi? Mnajua tu maisha mahubiri ya masadaka juu ya kutoa pesa mumifuko ya wanafunzi wenu. Pesa. Yesu alifanya siku gani? Soma Biblia. Yesu alifanya yale siku gani? Uniambie, nipatie verse. Au Paulo au baba mitume ya Yesu walifanya siku gani? Kila siku ya Mungu. Lokoso ya mbongo. Nihurumie, I don't care. Niko natafuta njo mbingu, njo maana napashwa kusema ukweli. Yeah. Basi mimi tamalizia hapa, natafuta kuomba. Niliwaambia I have a lot to talk. Niko na vya mingi vya kuongea. Basi Mungu atusaidie sana. Sikiliza, napenda kuomba na wewe kwa kutubu na kwa kumsogelea Mungu. Ujue kwamba tunakuwa siku za mwisho. Mungu atusaidie sana. Ninakutakia kweli Mungu akusaidie usinaswe kwa hiyo nyavu au mtego wa shetani, sababu shetani anajua saa zake zinaisha na iko natafuta kupoteza wengi. Wachungaji, Mungu alimipatia responsibility, Mungu alimipatia jukumu. Kazi yenu ni kubeba wale watu weko mukanisa wako, hata mmoja wao wasipotee. Wale wote weko mukanisa waongoze njia ya mbinguni, hapana njia ya kwenda kutafuta pesa. Yes, pesa ni ya mzuri, ndio isikwe priority, isikwe ya kwanza mukanisa. Mutafute Bwana, mutafuteni Bwana. Yesu anasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na vyote mtavipata, vyote vitawafata. Hakuna fasi mu Bible Mungu anasema mkatafute baraka. Baraka iko na one way, baraka iko na njia moja, ni kukutafuta. Neema, fadhili na wema zako zitafuatana nami siku zote za maisha yangu, hapana mie kwenda kuvitafuta. Kazi Mungu anasema mtafute kwanza Mungu. Sijasema usitumike, sijasema usiende kutafuta pesa, lakini priority mwenye anapasha kuchukua fasi ya kwanza ni Mungu. Basi Mungu awabariki kwa kuweza kusikiliza na kwa kuweza kutumia marafiki yako. Na waomba wapendwa, kama kweli unampenda Mungu, kama kweli unapenda injili ienee fasi yote, chukua video hii, tumia marafiki yako, andika something, maneno ya kuencourager watu pale, na Mungu atakubariki sana. Basi funga macho na tafuta kuomba na wewe. Baba mtakatifu, Mungu wa kweli na wa milele, na kushukuru kwa hiyo wakati, kwa ajili ya neno hii ambayo unaongea nasi. Mungu wangu, asante kwa kutambia kwamba ni vema tujitayarishe kwa ajili ya maisha ya milele na tusitamani tena dunia, bali tutamani mbingu. Tukutamani wewe, kwa maana wewe ndiwe Alfa na Omega. Asante Mungu kwa neno la leo. Naomba ulipatie na uzima nafasi katika maisha ya ndugu yangu. Tia neno hii Mungu ipate kuzaa matunda katika jina la Yesu, na ilete wengi kwako. Asante Mungu, nami unibariki. Bariki zaidi neno lako ndani mwangu. Kweli namwombea ndugu yangu huyu mwenye anakubali neno lako sahihi. Baba, nimejua neno hili limemgusa, neno hili limefanya kitu katika maisha yake. Basi nimeomba Bwana kwa upendo Wako mkubwa msamehe, kwa upendo wako wa maajabu mtakase, muoshe, muondolee dhambi, awe safi, atembee katika njia yako. Asante Mungu mtakatifu, kweli umhurumie, kweli umsamehe, kweli umtakase, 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 umtakase. Fungua moyo wako, acha Bwana akutembelee, acha Bwana akutembelee, Bwana akutakase kwa damu ya Yesu. Nataka damu ya Yesu ikutakase kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana, nakushukuru, amen. Basi mbele ya kuenda, napenda kukuombea tena. Ni kweli unampenda Mungu, lakini kuna shida ziko nafuatana na wewe. Ni kweli unampenda Mungu, lakini matatizo iko ngambo yote. Basi acha nikuombee. Kweli Mungu, ujue kwamba Mungu anaweza. Kwa Mungu hakuna distance. Mungu anaweza kukutembelea, Mungu anaweza kubadilisha. Vyote vinawezekana kwa Mungu. Sikiliza, vyote vinawezekana kwa Mungu. Acha kwanza kuangalia ukubwa wa shida yako. Napenda kukwambia tena ujue kwamba Mungu wako ni mkubwa hata kuliko hiyo shida. Mungu ni mkubwa kuliko hiyo problemu uko unapitia. Basi acha tuombe. Funga macho umwamini Mungu. Anamwambia Martha, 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 ukiamini utaona utukufu wa Mungu. Na mimi napenda kukwambia sai rafiki yangu, ukiamini utaona utukufu wa Mungu. Mungu atakutendea makubwa na maajabu. Basi acha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu wa milele, Mungu mwenye sifa, jina lako lisifiwe, jina lako litukuzwe, jina lako libarikiwe. Na muacha ndugu yangu, dada huyu, baba huyu mikononi mwako. Wewe unayemjua Mungu, siri zote za maisha yake zimo mkononi mwako. Mungu anayejua kiwango cha machozi ya huyu mama au huyu baba, ni wewe Mungu. Nimejua kwamba mkono wako si mfupi Baba. Hana mtu wa kumfariji, hana mtu wa kumpanguza machozi, hana mtu wa kumtetea, hana mtu wa kumsaidia Bwana. Baba, usipotenda hakuna atakayemsaidia. Baba, muangalie kwa upendo wako. Nimejua mkono wako si mfupi. Mtendee sawa na upendo wako. Mtendee Bwana, mtendee, mtendee, umtendee kwa jina la Yesu Kristo. Acha Mungu akutembelee, acha Mungu akutendee. Trust in your God. Mwamini Mungu. Nimejua kwamba mkono wa Bwana si mfupi. Acha Bwana akuguse. Fungua moyo wako katika jina la Yesu Kristo. Basi Mungu akuguse, Mungu akuguse, Mungu akuguse kwa jina la Yesu. Na kutakia mabadiliko, na kutakia mabadiliko, mabadiliko katika ndoa yako, mabadiliko katika business yako, mabadiliko katika kazi yako, mabadiliko katika mipango yako, mabadiliko katika huduma wako kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akutendee, Mungu akutembelee, Mungu akuonekanie, Mungu atende kwa jina la Yesu Kristo. Nakutakia miujiza ya mbinguni. Nasema muujiza ikufikie, miujiza ifike, miujiza ifike. Nasema miujiza ifike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya, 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 haleluya. Na hiyo mapepo zote, nasema mapepo yote yenye kukuletea shida, mapepo zote ya umaskini, mapepo zote inakukosesha amani, mapepo zote za magonjwa iachane na wewe kwa hiyo hiyo dakika, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo nasema mapepo yachane. Mungu akutembelee, neema za Bwana iwe juu ya maisha yako. Asante Baba, nimekushukuru kwa wema wako, na kushukuru kwa mapendo yako, na kushukuru kwa huruma yako.
Uko mwema, Mungu wa maajabu. Basi libariki neno lako, mbariki ndugu yangu na utubariki sote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Napenda mtu mmoja pale anisaidie kusema amen, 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 amen. Basi kwa kumalizia, na kuomba tena, share the video, tumia marafiki, komante, like, itakuwa vizuri. Napenda ujisubscribe, nitumie friend request kama ni ku Facebook, kama ni ku YouTube, you are all welcome. Karibu sana na Mungu awabariki kwa jina la Yesu, amen.